Kugawanyika. Tunahitaji salama yetu imo katika mfumo unaotenda haki. Kura zinahesabiwa kama zilivyopigwa. Hilo ndiyo tunalolihitaji. Tusikubali kugawanywa. Sisi Zanzibar safari hii hata kupata mgombea wa urais hatukuwa naye. Mara ya kwanza hatuna hata mbunge mmoja ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuko hapa watu tuliofanya maandamano na kuhamasisha maandamano baada ya dhulma ya uchaguzi wa mwaka 2000. Katibu mkuu wetu wakati ule Maalim Seif, Mungu amrehemu, alikuwa amekwenda kudai masuala haya na kuijulisha jumuiya ya kimataifa. Marehemu Abubakar Bakari pia alikuwa katika safari hiyo pamoja na Ismail Jussa. Mimi nilikuwa hapa. Tumehamasisha kwamba lazima tufanye maandamano. Nikaenda Zanzibar kuwahamasisha viongozi wenzangu kwamba sisi bara huku tumeshajipanga na nyie mjipange. Nimekamatwa tarehe 25 Januari. Hii ikawa kama inachochea zaidi watu wajitokeze kwenye maandamano. Tulijitokeza kwenye maandamano bara na Zanzibar. Sisi ni chama ambacho kinasimamia umoja wa kitaifa. Watanzania ni Watanganyika na Wazanzibari, wote ni Watanzania, waweze kuwa na haki sawa katika kila eneo wanakoishi. Kwa hiyo chama chetu cha CUF, tusikubali, tusikubali, tusikubali kugawanywa kwa Uzanzibari na Utanganyika. Na ninamshukuru sana Kamanda Athumani na vijana wake waliokuja hapa na msimamo ambao amekuwa na. Kamanda Athumani ni mwenyeji wa Dar es Salaam hivi sasa, lakini asili yake ni Mzanzibari, ni mtu wa Pemba. Tumekutana naye ndani ya chama. Tuendelee kuwa na umoja wa Tanzania bara na Wazanzibari. Tusikubali kugawanywa, na asije mtu akaja na ajenda ya kwamba nachukiwa kwa kuwa ni Mzanzibari, tukakubali ajenda hiyo. Tunahitaji kujenga umoja wa kitaifa ulio mzuri, matatizo yetu tuweze kuyatatua kwa njia za amani. Na watu wanapoumia, watu wanapopoteza maisha, kama kiongozi lazima uguswe na uonekane unaguswa. Huwezi ukaliona tu jambo dogo tu hili kwamba ni mipango toka nje. Waliokufa ni Watanzania. Lazima uumie, lazima utafute ukweli wa jambo lenyewe. Kwa ndugu zangu, nimepewa nafasi hii hapa ya kufungua, na mimi kwa kweli sikuwa mgeni wa shughuli hii. Mgeni wa shughuli hii ilikuwa awe makamu mwenyekiti, lakini bahati mbaya makamu mwenyekiti amepata msiba, yuko Iringa. Naibu katibu mkuu naye amepata msiba. Kwa hiyo akasema mzigo mzito atupiwe Mnyamwezi. Sasa nikatupiwa Mnyamwezi mzigo huu. Sasa na Mama Samia usije tena ukasema kipigo kizito apigwe Mnyamwezi. Kwa hiyo baada ya kutabaruku kidogo tu, Na watu wa kueleza shughuli hiyo wamepangwa. Mimi nilikuwa nije tu hapa niseme na ufungua rasmi shughuli yetu inaifungua rasmi, lakini tena ukishapata hadhara kidogo na shekhe wangu yuko hapa, basi na mimi nimeona bora ni tabaruku kidogo tuweze kukumbushana. Baada ya kusema haya machache sana, nasema kikao chetu na shughuli yetu nimeifungua rasmi, tuweze kuendelea. Asanteni sana.